Limefanyika sawa Tanzania, na mimi nikiwa mmojawapo. Ni kitu kizuri sana. Watu wacheka tu na wote wanatakiwa wapewe sifa zao.
Katika kipindi unaanza sanaa mpaka hapa ulipofika siku ya leo, ulishawahi kutarajia kwamba siku moja unaweza ukaja kushiriki kwenye tamasha kubwa la vichekesho ambalo lenye watu wengi kama hivi?
Unapokuwa kama msanii unakuwa na matarajio mengi. Kama msanii unatamani kufika level hizi ambazo sasa hivi umeona, yani nimeshafika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa natamani, na kwa uwezo wa Mungu moja ya malengo yametimia, kuperform kwenye jukwaa kubwa kabisa Tanzania. Ndio kwa mara ya kwanza unajua. Yep.
Wewe ni mchekeshaji ambaye unatumia sana content za kichungaji. Unaendaga kanisani?
Mimi ni muumini mzuri wa kanisani.
Okay.
Yep.
Na pengine labda mbeleni unaweza kuja kuwa na ndoto za kuja kuwa mchungaji kama
Sasa swala kuwa mchungaji hilo ni wito. Sio mtu kujiamlia tu. Yaani kaamka asubuhi anajiamlia, hilo ni wito. Kwa hiyo kama itampendeza Mwenyezi Mungu kuniita, kwa sababu mimi pia ni Mkristo. Sawa, sio kwamba nadhihaki dini. Ni Mkristo safi. Kama nimeitiwa kwa njia hii basi Mungu atawezesha, tutafungua na sisi.
Kwa kipindi cha katikati hapa ulikuwa unatengeneza sana content ambazo hizo za uchungaji, lakini kwa sasa hivi umepunguza. Vipi? Content hazilipi ama ni nini?
Wewe ndo nifuatilie. Sawa? Wewe ndo nifuatilie. Sijui kuna shida gani, lakini angarudi tena kwenye page yangu. Mimi mpaka jana leo tumeshindwa kupost kwa sababu ya ile tukio. Sijui umenielewa? Tumeshindwa kupost pia kwa kuna msiba, huwezi kupost clip kapost hivi sawa, kwa kuna msiba kama unavyoona umetukuta kwenye tasnia ya habari pamoja na sanaa. Vile vile pia tuko na kitu kikubwa ambacho kinaenda kufanyika, historia kubwa ambayo inaenda kujengeka. Kwa hiyo nina post kila siku, clip tunafanya kila siku. Ni wewe tu ndio hujanipa jicho. Lakini sio jicho hilo, macho yako hujanipa.
Okay. Tumishi, swali la mwisho la kizushi kidogo. Nitajie mstari, nitajie kitabu cha mbele kutoka Ufunuo wa Yohana.
Kitabu cha mbele kutoka Ufunuo wa Yohana. Utakuwa ni Ufunuo wa Yohana tu.
Yaani kutoka Ufunuo wa Yohana kitabu kinachofuata.
Asa mimi sio nani, sijashika sana nani vitabu. Sisi ni wale ambao tukiambiwa tunaangalia pembeni, tumekuwa vile, unajua Biblia zina zile vinani visehemu vile unafunua pale pale.
Au umeshika lamani lamani.
Tumeshika la malamani, sijashika huko, lakini ni muumini mzuri naulizia na uzulia vizuri kwenye ibada.
Okay. Bwana mtumishi, nikushukuru sana.
Mimi niseme asante kwanza.
Neno moja kwa mtazamaji ambaye anaangalia Masanja TV wakati huu.
Kwa mtazamaji ambaye anaangalia Masanja TV, ninachopenda kwamba mzidi kunifuatilia kazi zangu, sawa. Unaweza ukaingia kwenye Instagram yangu unaandika Mtumishi Obama, sawa, unanipata. Ukiingia TikTok unaandika Mtumishi Obama unanipata. Pia hata ukiingia kwenye YouTube. Bahati nzuri kwamba mimi na maudhui ambayo simkeri mtu, situkani wala sidhihaki dini. Nina vitu vyangu ambavyo navifanya kuto kugusa huko. Unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana nikushukuru sana.
Sawa sawa.
Pamoja sana kaka.
Shukrani sana.